Tumepata namba za magari yaliyomteka Rafael na tumefuatilia na kukuta magari mawili kati ya magari manne yaliyohusika kumteka Rafael yanafanya kazi na task force iliyo chini ya usalama wa taifa, na tumetoa hizi taarifa kwenye mamlaka husika, na ni miongoni mwa taarifa ambazo nilikuwa namtafuta mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa niweze kumpatia. Mwisho, naiomba serikali ya Kenya iitake serikali ya Tanzania kumwachia raia wao. Serikali zenyewe zinajua namna ya kufanya mazungumzo baina yao. Sisi tutaikabidhi serikali ya Kenya ushahidi wa kila mahala ambapo Rafael alikuwa, ili tuiache serikali ya Kenya ione nini ambacho itakachoweza kufanya kwa mazungumzo na serikali ya Tanzania.
Naomba tu vyombo vya usalama viendelee kuhangaika kumtafuta huko alipo, na always nimekuwa nikitoa ombi kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli aangalie, ili kwa sababu yeye ni amiri jeshi mkuu, ndio mkuu na ana mamlaka yote baada ya Mungu kule kwenye serikali yetu ya Tanzania, yeye ndio namba moja. Kwa hiyo naamini anaweza akawapa push, na naamini kwamba tutaweza kujua baada ya yeye kutoa neno lake.